Press conference yetu ya chini ya miti hatujafanya mwaka huu kwa sababu tulisema hii Januari tuone vile mambo itakuwa ili tuanze kunyorosha nchi kwa njia mzuri. Basi leo mimi nimewaita kwa sababu ya maneno mawili peke yake. Kwanza ya muhimu sana, tumewaita kwa sababu ya maneno ya amani. Leo hatuna maneno mingi. Unajua ya kwamba mimi na chairman wetu Kimani ule wa Bahati constituency tulisikizana ya kwamba hii kazi ya amani tutafanya mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ile kila mtu ataelewa umuhimu ya amani. Na mimi nataka niseme maneno matatu ama mawili peke yake. Sisi kama vile tunasema kila siku na tumerudia hapa mara mingi sana, kando hata na hii maneno ndogo ndogo za zingine tunatishwa, tunashikwa na nini na nini, lakini ukweli ya mambo ni kwamba watu wenye wanafaa kushikwa ni watu tofauti, kwa sababu sisi ni watu tuliamua tukasema amani ndio tutaweka iwe kipao mbele. Kama mnakumbuka, tumerudia mara mingi tukisema kuanzia 2012 vile kiongozi wetu wa chama walielewana na William Ruto kwa maneno ya amani, na mimi nimerudia mara mingi nikasema hata iwe liwalo, hata kama wataenda mpaka ikuwaje, hata kama vita ya kisiasa itapanda kiasi gani, hata kama temperature itaenda mpaka ibomoe roof, lakini sisi tunataka tuambie wakaji wa Bonde la Ufa haswa sana ya kwamba kama vile mnajua hapa Uasin Gishu na Rift Valley hii na Nakuru all the way mpaka Kajiado na kuteremka mpaka kule mwisho, sana sana huwa sarakazi ama upuzi ya siasa inaletanga uchochezi sana sana katika hii Uasin Gishu na Nakuru na hapa katikati. Na ndio sisi tuliamua na Kimani tukasema ya kwamba hiyo maneno hatuwezi kukubaliana naye. Kama mnakumbuka wakati nilisema maneno ya Mungiki, wakati nilisema maneno ya uchochezi, na hata wakati mliona yale maneno ilifanyika, wale watu walipelekwa kwa DCI ya ukora, na kuanzia siku hiyo mimi sijaiongea kwa media, nilikuwa nimeenda leave kidogo. Na mlisikia pia nilisema juzi, mwaka huu ni mwaka mpya na ni miaka yenye nimesema tunataka tuombee rais wetu Mungu, na hiyo sio msaa, nasema nikimaanisha. Kwanza nataka niambie wakaaji wa Bonde la Ufa, sisi tukiwa viongozi wa Bonde la Ufa tusikize kwa umakini sana. Mtu yoyote mwenye ako Bonde la Ufa hii, ukisikia wanasiasa mdomo yao ikiteresa ama wakiongea, mimi nikiongea mambo yatateresa kwa mdomo yangu, iwe ni mambo yangu mimi mwenyewe, hakuna penye inahusikana na mwananchi wa kawaida. Wakati hii maneno ya BBI munaona iko na mvutano hapa na pale, kwa sababu nia ya BBI kama ingekuwa nia moja na nia mzuri, ni vile nataka nirudie tena niseme, nilisema kama nia ya BBI ni nia ya kuunganisha Wakenya, baada ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kusalamiana, pia wangeongeza wale watu wengine wote wasalamiane na wafanye iwe mkutano wa boardroom, na hii sarakasi yote haingekuweko. Lakini kwa sababu iko na nia tofauti tofauti, na mimi nataka ni kwanza ninyoroshe hapo niseme ya kwamba hata hii BBI vile tunasemanga kila siku, si ati tunapinga hii BBI, ni ile tunapinga ile mzigo inataka kulete kwa mwananchi tena. Hapo tu ndio tulikuwa tunataka tunyoroshe. So watu wengine wasidhani ati hii BBI ni kitu tumeweka kipaumbele ati tunaipinga. Hapana.
Lakini uzuri wa Wakenya tu wenyewe raia ndio wako na uwezo na wanasikiza na wanaangalia. Na siku hizi hii dunia imepanuka sana, kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari hapa, hata hii story yenu hii tunaongea hapa, na maneno mengi imeongelewa pale Sagana. Mimi sitaki kusema na sitaki hata kujihusisha, lakini maswali ni masimu yenye tunapigiwa na wakaaji wa hapa. Sasa hii itakuwa hivi, huyu akiongea hivi sasa si anataka kutuletea shida, huyu akiongea hivi anataka kutugonganisha, sasa huyu akiongea hivi anamaanisha nini? Mimi nataka niambie wananchi, mind your own business. Kama wewe ni mtu unafanya kazi ya kuuza mitumba, endelea na kuuza mitumba. Kama wewe ni mtu wa kujenga, endelea kujenga. Kama wewe ni mtu unafanya biashara gani yenye unaendelea kufanya, fanya biashara yako. The end of the day ni Mungu atatoa kiongozi pale mbele, na hii sarakasi yote itaisha, kwa sababu mimi nataka tujifunze kama Wakenya, tuamini Mungu na kila mtu aombe Mungu, kwa sababu imefika mahali kama viongozi wanaweza kuwa na nguvu ya kuongea fua, kama sisi wote tunaweza toka tu na tuanze kuongea vile tunataka, inabidi tulete Mungu katikati yetu. So sisi nataka tuambie wakazi wote, kila mtu aendelee na biashara yake, na mjue ya kwamba maneno ya ukabila ilipitwa na wakati, maneno ya siasa duni ilipitwa na wakati. Hata ile kura utaenda upiga, hata kama ni ya MCA, unapiga kura kulingana na uwezo na vile umeangalia na vile umepima, huyu mtu anaweza kufanya hii kazi ama hawezi. Lakini maneno ya kuchochea wananchi, mimi nataka niombe kabisa niseme hivi, hakuna haja ya kudanganyana na hakuna haja ya kubembelezana kwa vitu vyenye haina maana. Ile maneno inaendelea kwa nchi yetu ni maneno ya ajabu, maneno ya ajabu, kwa sababu hata mimi nimechaguliwa kwa hii Kapseret hapa Langas, niko na kila mtu hapo, hakuna lugha iko kwa hii Langas. Lakini ile siku sasa nitaanza kwenda kwa kona fulani, niende kwa ile kona ya Kapchesirut pale, nianze kusema sasa hawa ndio penye nilitoka, wacha nikae namna hii namna hii. Ni hatari sana. Kukuwa rais ya Kenya sio kitu ya mzaha. Inji inaangukanga na mwenyewe, ama inji inaweza simama na mwenyewe. So mimi nataka niwaombe wa Kenya, kwa sababu mapenzi ya Mungu ndio ilipata kupea Uhuru akakuwa rais na kura ya wananchi. So turudi tena nyuma, sisi kama wananchi wote wa Kenya tuombee Uhuru Mungu ili asiunganishe watu na asilete tabu, kwa sababu mimi nikiamua leo kukoroga hii sehemu yangu ndogo nitaikoroga, na nikiamua kuweka amani nitaiweka. So kwa sababu saa zingine wanajua power na pesa na jina ikiwa kubwa inaharibu maneno mengi. So mimi nataka niombe Wakenya wote turudi nyuma. Wenye wanapiganga magoti wapige magoti zaidi. Wenye wanaomba Mungu kama wanatembea, kila mtu aombe Mungu, kwa sababu hii Kenya penye inaelekea nataka Mungu ndiye aiendeshe mpaka ifike mahali itashika laini tena. Hatuwezi ongea vile tunataka, hatuwezi chochea wananchi vile tunataka tuchochee, kwa sababu uko na uwezo. Hakuna mtu anaweza ukashibu, hakuna mtu anaweza ukaisha chini akwambie hiyo ni makosa. Ile mtu anaweza kuongelesha usiku wakati uko peke yako na umelala ni Mungu peke yake. Na hiyo ndio mimi nataka niambie watu wote, mkae na amani. Mtu yote asiwe na wasiwasi ati oh, sijui itakuwa nini ama nini itafanyika. Raundi mambo ni tofauti sana. Ndio mimi nasema kila siku, nashukuru Uhuru Kenyatta sana kwa sababu yeye ndiye alianza hii maneno ya amani na William Ruto. Liwe liwalo, hata Nairobi ikuwe W kisiasa, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na nilikubaliana na kinara wa chama yangu Uhuru Kenyatta jana kwa ile alisema ya yenye ilifanyika pale Nairobi, watu kuhekolo wengine kwa mkutano. Hiyo nilikubaliana naye kabisa. Mimi nataka niombe wa Kenya hivi, mtu yote ako na sera zake na anatembea katika taifa la Kenya.
Mkaribishe kila mtu na msikize kenye anasema kwanza. Lakini wewe kwa akili yako unajua vile utapiga kura, uamuzi ni yako, lakini tuheshimiane. Tuheshimiane sisi wote kwa njia ya ukweli. Kwa sababu tukianza kusema ati akirusha nitarusha, hiyo ni lugha hatari sana. Mimi nataka niombe nyinyi mseme jameni, tuweke amani. Lakini mimi nimewaita leo hapa kwa sababu sana sana nataka niongeleshe watu wetu wa ya kwamba amani iko kamili na inadumu. Mkuwe tu watu wa macho yetu na masikio, kwa sababu niliwaambia wapangaji ni wengi wenye wanapanga uhalifu, na bado mtaona maneno mengi na bado mtasikia maneno mengi, lakini Mungu akiwa mbele, hiyo maneno yanachipukanga mapema kabla ifanyike, kwa sababu sisi tunaamini Mungu. Hii maneno yote ingine imekuwa ikipangwa, mpange hii inachipuka, mpange hii inachipuka. Hata hii maneno hii mliona ya Kinoti kuja kukusanya watu yangu hapa bila mimi kujua kama mjumbe ya hapa, kusanya watu hapa na kusanya watu ya Kiambaa na kusanya sijui watu ya wapi sijui wapi sijui wapi, alafu unapeleka hawa DCI. Na Mungu anafanyanga kazi yake, that's why ililipuka. Sisi tulisema Wakenya walisameana na tunaenda mbele, hatuwezi rudi nyuma hata siku moja. Na tulisema hata Uhuru aende retire na William Ruto aende retire, lazima amani iendelee. Tutahakikisha kwamba tutaenda mpaka tukue kama Tanzania yenye watajua wewe ni lugha gani. Hii maneno baada ya kusema sijui ni lugha gani ule ni lugha gani, lazima tukomeshe, kwa sababu hata biashara yetu tunafanya, hata kazi yetu tunafanya, hata kukula kwa hoteli, wewe pata lugha yako peke yako, wamekaa hapo wanakula. Watu ni mix, na hiyo ndio sisi tunataka tuseme. Mimi leo nimewaita, siongei maneno mingi, nimewaambia muhimu sana, tuombee nchi yetu, kila mtu achukue nafasi aombee nchi, kwa sababu kuna maajabu hii dunia sana. Otherwise nataka niseme shukurani sana. Niko na rafiki yangu Mr. Rono, sijui kama ako na maneno moja.
Ngoja niseme moja.
Waseme moja.
Ya, mi naitwa Daniel Rono, mjumbe wa Keiyo South. Mi ningependa tu kuongezea ya kwamba amani ni kitu ya maana sana, na we don't want to play with peace in Uasin Gishu and more particularly North Rift. It's not something to play around with. It is a very important thing. We must stay in peace. We have so many tribes in this North Rift. In fact, virtually all of them in Kenya. And we have been staying in peace from even the time Uhuru and William Ruto shook hands in Nakuru. So we must maintain that tempo and we must stand firm. Sisi wote lazima tukatae mtu kula atakoroga sisi, hata kama iwe ni rais, hatuwezi kubalia yeye kutukoroga. Na ya pili, rais, tafadhali ambianga watu ukweli. Kiongozi mkubwa kama wewe ukianza kusema maneno ya uongo haitaenda mzuri, Kenya haitaenda mzuri. Simamia ukweli. Kama wewe ulikuwa umesema mwaka 10 na umekataa, hiyo si shida, ni wananchi tu ndio wataamua ni nani watapatia kiti ya urais. Hata Kibaki pia alikuwa amesema, lakini akaepa baadaye. Lakini mwishowe Uhuru ndiye ulipata kiti, si mtu mwingine alipata kiti. Lakini sasa ni watu waliamua, ni wewe Uhuru ndio ulipata kiti. Sasa juzi, kama unataka epa, hakuna shida, lakini ujue ya kwamba wewe ni muongo. Kusema uongo unafunza watoto wetu mabaya ya uongo. Mwisho kabisa ni kwamba Uhuru juzi jana alisema ya kwamba vijana wasikuwe wakipewa mawilbaro na nini, wapewe makazi. Yeye ako na kazi gani ya kupea vijana? Kama juzi wanapatia wazee kazi, wazee wenye wameretire 71 years, 91, mpaka kina Moody Awori, kina Ojiambo, kina Obure, wote over 70 years. Sasa ukipatia watu wa 70 years, 90 years, 80 years kazi, vijana wetu, our youth, siku gani watapata kazi? Tusiambiane uongo, tuambiane ukweli. Let's deal with our youth, let's get employment for our youth, and this is what William Samoei Ruto is doing. Kupatia hawa wheelbarrow, Kupatia hawa mkokoteni, kusaidia mama mboga, kusaidia kwa njia yoyote, mpaka watu wa boda. Hiyo ni kazi, na kazi ni kazi. Asante sana.
Basi, kuna maswali?
Swali moja. Umesema hamuna shida na BBI, na wakati huu tumeona BBI bill inaelekea kwenye county assemblies. Nyinyi kama wandani wa naibu wa rais, mko na plan gani kuhakikisha kuwa either the BBI imeanguka kwa county assemblies ama imepita?
Mimi nataka nikwambia kwamba kusema hatuna shida na BBI sio msaa. Sasa wewe unaona tulisema turekebishe 1 2 3. Unakumbuka ile wakati mwingine ya 2010 ilisemekana turekebishe hii katiba, akasema hapana, kama sio sasa ni sasa hivi. Lakini mimi niko na maswali sana kwa kichwa yangu, kwa sababu ile katiba tuko nayo ya 2010 bado hata hatujaitumia ama hatujaitengeneza na hatujafuata sheria hiyo, kwa sababu unapata hata mtu anapata court order, lakini unapata inasemekana kuna simu imepigwa kutoka mahali fulani. Sasa hata hii katiba ndio mimi na hii katiba, hakuna katiba hapa, ni utapeli. Lakini kwa sababu wanataka walazimishe ama kusukuma, sisi hatupingi kwa sababu hakuna kuna shida inatuhamu wapi? Hakuna penye inatuhamu, lakini ile maswali tu ni kwa raia. Hii mzigo mnatuongezea tena ni ya nini? Kwa zingine lazima tusikize pia raia na tusikize kenye wanasema. Si ati sisi ndio tunapinga BBI. Wacha hata hiyo BBI ifike siku ya debe. Wewe utaona mwenyewe reaction kwa wananchi. Kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Mimi sio bishop. Bishop anaelewa wakati watu wameokoka na wakati Holy Spirit imekuja kwa kanisa. Na mimi naelewa pia hii BBI raia hawataki. Si ati ni sisi tunapinga, tunapinga alafu tufanyie nini? Hata mimi hiyo BBI akisema leo kuja sign, I will sign. Nasikia? Lakini umeuliza, umesikia mwananchi anasema nini? Hiyo ndio shida ya BBI. Na ile vitu ndogo ndogo inataka irekebishwe kwa BBI. Sisi hatuna shida naye, my friend. So unajua watu wengi wanafikiria ati sisi zote tunaweza, unajua mara ya kwanza hao walikuwa wanataka yes na no. Walikuwa wanataka watu ya kupinga BBI. Ndio unaona tukasema acha tuende Edon tupinge, tuseme rekebisha hapa, rekebisha hapa, rekebisha pale, rekebisha pale. Tunaona hata wamekwama, wamerekebisha zingine, wameacha zingine. But no problem. Hata hii katiba kwa Kenya ni hasara tu na ni useless. Kwa sababu kama ile hatuendi tena wafuati, watakuja hata wafuate hii. Ngoja tu tupitishe kwa sababu ni pesa inatembea hapa kwa sababu hiyo pesa tu inatumika kwa hiyo BBI ndio pia iko na question mark. Kwa sababu tunajua kuweka BBI 14 billion. 14 billion inaweza jenga hospitali kubwa sana. Tunaweza anza hospitali kubwa sana ya kansa na tulete professionals kutoka nje ndio tu watu wagonjwa waje kwenda India na kwingine. Inaweza anza project nzuri sana katika taifa la Kenya. Lakini haisuru kwa sababu hii Kenya iko na wenyewe wale wanajua ni nini wanatafuta, lakini imefika mwisho yao. Imefika mwisho yao pia.
Umekuwa ukikutana na MCAs mara nyingi, na kuna watu wengine wanaamini kuwa unakutana nao ili wa shoot down the BBI kwa assembly.
Mimi nimekutana na MCAs sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Ni kama tu vile nimewaita mara ngapi hapa? Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. MCAs walikuja hapa, sisi ni viongozi wote. Zingine unajua MCAs ni watu wanakuanga hapa nyumbani. Na wanataka wajue tu ni nini inaendelea kwa hii siasa Kenya, ni nini inaendelea pale na pale. Hakuna siku tumeongea juu ya BBI hata siku moja. Na jana tunachoma nyama hapa tunaongea. Wanauliza maswali mbili tatu, hata washike network. Ni kama hata mimi sasa nikitaka kushika network ya Tanzania, lazima nitafute mtu nyako karibu na hapo ndio nielewe maneno vile inaenda. Otherwise hakuna kitu tunayoongea na MCAs kuhusu maneno ya BBI. Na hao, na wacha nikwambie, hakuna mtu bado anasambiwa fanye hivi na hivi na ana akili yake na ana maswali. Lakini uconmanship tu ndio kitu mbaya. Kwa sababu saa zingine uza kitu kwa njia mzuri, rekebisha, ita watu, kaa chini. Haitachukua hata pesa mingi. Lakini sasa ikifika mahali unataka kununua MCAs na milioni 2 mtu mmoja ati ndio apitishe hii, sisi we have no problem. Hatuna shida. Yaani mimi nahurumia mwananchi. Kuongezea mzigo mwingine mwananchi, hapo ndio shida yangu iko. Na hata hii vitu nilikuwa nasema siku nyingine na nilisikia mtu akisema jana. Hii katiba ya 2010 hatufuati. Tumepata ugatuzi. Saa hii ukienda kwa counties na uulize, this ni open. Pesa counties hawajaipata pesa kuanzia mwezi wa 8. Na unasema tunaongezea iko 35%. Hii 35% inatoka wapi? Hii ndio maswali niliuliza ya kwanza kama unakumbuka. Hii 15 hii ikitosha hata bado wako na madeni. Hii 35 hii itatoka wapi? Nikwambia hii BBI wanafurahisha watu ipite, lakini lengo na manufaa yake ni kitu kingine tofauti pale kwenye.
Wachanganye tu maharagwe na nini hapa ndio ipitishe hii mahindi iende pale mbele. Lakini we have no problem. Hatuna shida nayo.
Na sasa hivi mmekuwa mkimarket UDA, mko na njama ya kutoka kwa Jubilee?
Sisi, mimi nilishatoka. Unajua wewe tangaza kitambo. Mimi Jubilee sitawahi kanyaga kwa hiyo ofisi. Hata barua yangu sio kama imefika huko. Ninatoa pesa yangu huko napeleka kwa UDA. Unajua usipojipanga utapangwa. Sisi tulihama. Mtu nyalibaki labda ni William Ruto na Uhuru bado wako kwa hiyo chama yao ya Jubilee na wakae naye. Sisi tumeenda basi.
Mheshimiwa Rono, bado uko kwa UDA, uko kwa Jubilee ama umetoka?
Ah, wewe ulitoka.
Mimi nilifunga virago. Sisi kama kuhama tulihama. Na kitu ile ningependa kuhimiza sana wa MCA wenye wamepewa 2 billion grant kama hongo, yani they are being bribed by the head of state to actually pass BBI. They'll face the wrath of mwananchi on the ground come 2022. Chukueni hiyo pesa na mujiulize, wananchi wanawangoja huko ground. Pass BBI at your own peril, because huwezi chukua hongo alafu utapeli wananchi wenye walikuchagua uende bunge. Haiwezekani. Lazima tufuate yale wananchi wanasema. Otherwise UDA sisi tuko ndani kabisa.
Have you started the meeting your contribution?
We are in the process of writing letters, but you see, we never even wrote letters to enter Jubilee. So we don't really need letters to actually leave Jubilee. And you see, we will soon be diverting the money, as my brother here has said, to UDA. Ile kitu tu tutawapakishia ni shilingi 100 ya kuchunga jina ya bunge.